Bado sijaanza picha, nitaanza na maandishi mwanzoni kabisa. Kuna shaka leo tuna picha la kijeshi, tuko Cambodia. Hii ni sauti ya mkali mtaalamu DJM kutoka Wasafi Production Studio kama kawaida. Kumbuka tunapatikana nyuma Gati Jineri na pia tunapatikana Masai pale mkabala kabisa na Masai Primary School, ni Singapore moja, au sio? Twende sawa. Na pia tuna branch yetu inapatikana kule Rombo Mashati, au sio? Hapo Sayari Studio mkabala kabisa na jengo la Sakos hapo. Alafu na pia tunapatikana hapo hapo maeneo ya Rombo Mashati, au sio? Ni mkabala kabisa na shule ya primary, au sio? Shule ya msingi wanaita Ulele, ni Sayari Studio. Mambo ni mazuri kabisa mtu wangu, kama kawaida. Big up sana Mama P Studio. Hapo kwa Kevin hapo hakuna shaka, mkabala kabisa na kanisa Katoliki. Tunapatikana Rundugai kwa walii.com. Mambo mazuri. Yule mjomba anauza simu mpaka shilingi 15,000. Zile simu za used kuanzia 13,000 unakaa hewani kama kawaida, simu nzuri, simu za line 3, line 2 na vifaa kibao. Na pia tunapatikana kwa Willow Studio, jamaa anapatikana moja kwa moja pale Himo ya stendi. Na pia tunapatikana moja kwa moja hapo Idi Studio, ni maeneo ya Hedaru hapo Kongei.
Hurry up!
Na pia tunapatikana Jackie Studio, ni Kisangara mkabala kabisa na nyumba haiuzwi hapo dukani kwa Bishop hapo. Huduma zetu pia zipo. Na pia tunapatikana Top M Studio, jamaa anapatikana moja kwa moja pale ni pande za maili 6 Moshi. Mkabala kabisa na sokoni hapo na pale Kimashuku mferejini. Mambo ni mazuri. Wanaita The Commander.
Kind.
We just want to
Ni bonge la picha. Takwenda sawa. Kumbuka ni majabali mazito kutoka Wasafi Production Studio kama jinsi ilivyokuwa ada, kama kawaida. Mambo ni mazuri kabisa. Tunapatikana pia Moshi mjini hapo sokoni, soko la Manyema hapo Wizo Studio.
Kind of obvious, isn't it?
Unaona mambo haya? Huyu ni mtoa huduma zetu pale Moshi mjini, hana shaka kabisa. Tunapiga bao na wengine wanafuata nyuma, au sio? Mambo ni mazuri. Wanaita The Commander. Tunapiga tangazo alafu tunaanza picha. Twende sawa.
Nice of you to feed us to your friend. Don't shoot!
Ni chuma tu italia mpaka asubuhi, au sio? Kwa sababu kuna mkali, tutakwenda sawa kabisa, kuna tatizo. The Commander ni picha ambazo ilivuma sana. Kumbuka ni mwaka 2020, mambo ni mazuri kabisa. Pige tangazo kwanza, eh? Yes.
Kutafuta penzi siwezi, wakati we nilikutunza nikakuchunga na nikakupa mapenzi, ukininika kwenye
Yeah, basi da. Huyu hapa anaitwa Musa Studio. Mambo ni mazuri kabisa, au sio? Huyu ni mkali wetu kweli kabisa, hana shaka. Jamaa anapatikana moja kwa moja
Madai vinavimbia usushi
ni Same hapo hapo kwa mzee Ngulai hapo Musa Studio. Alafu na pia anapatikana moja kwa moja pale stendi darajani pale, ni mkabala kabisa na kijiwe cha boda. Ni Same kwa Ngulai. Alafu na ofisi ya pili inapatikana moja kwa moja hapo ni stendi darajani mkabala kabisa na kijiwe cha boda. Unaona mambo hayo? Basi huyu anamuita Musa Studio, huyu ni mkali wetu ukweli kabisa, anashaka. Tutapiga bao na wengine wafuata nyuma. Mambo ni mazuri kabisa. Twakanyaga tu. Basi unapofika hapo Same Kilimanjaro, huduma zetu unazipata kwa namba za simu hizi hapa. Kumbuka huyu ni wakala wa Wasafi Production Studio kama kawaida. Hata unaweza kujiunga, basi tukaenda tuko sawa kabisa, kuna tatizo. Wote mnakaribishwa. Twende sawa.
Picha pigo gani?
Yeah. Bala. Basi da. Wanaita The Commander. Leo tutakuwa na wakurugenzi majita wazee wa mabakabaka ni kwere. Ni picha moja nzuri sana, haina shaka. Tutakuwa na mwamba wanamuita Lewis Collins. Atakuwa na mwamba wanamuita Lee Van Cleef. Yes, alafu Donald Blazers na wengi ambao wameshiriki ndani picha yetu safi. Wanaita The Commander au unaweza kuita The Commander, au sio? Twende sawa. Kumbuka ni sauti ya mkali mtaalam DJM kutoka Wasafi Production Studio, walii.com. Jamaa anapatikana pale pale Rundugai. Jamaa wangu tuko vizuri sana, kuna shaka Tao unaweza kujiunga na huduma zetu bomba kabisa, Wasafi Production Studio. Mambo ni mazuri kabisa. Kumbuka tupo jini nyuma gati hapa. Basi na pale Masai, mkabala kabisa na Masai Primary School. Kwenye kambi moja ambayo iko huko Cambodia, basi kuna bwana mmoja alikuwa amekuja na helikopta hapa, walikuwa wanafanya dili. Hizi ni dili haramu ambazo zinafanyika hapa. Bunduki ni nje nje, waweza kufa mzee, si mchezo.
What's going on? Some sort of special occasion.
Everything's under control.
Basi watu hao walikuwa wamefika na briefcase kubwa, walikaribishwa ndani.
Good afternoon, General.
Habari za mchana General. Basi mtu alikuwa akimtazamia si anaongea naye. Jamaa akatoa dokumenti.
Dollars for each shipment of opium.
Sasa kuna makubaliano wako hapa.
Everything appears in order, Mr. Green, except the figure. From now on, it will be $10 million per shipment.
Yaani kwa biashara moja jamaa anasema kwamba itakuwa ni 10 million dollar.
Question.
Hiyo pesa ndefu sana. Mbona sio makubaliano? Tulishakubaliana kabla.
Now listen, General. You
General, nisikilize bwana, makubaliano ilikuwa sio milioni 10. Anaambia huyo ulikuwa umekubaliana naye ni tayari kabisa ameshadanja.
Unfortunately for you, the general is no longer capable of making decisions.
Manake kwamba kwa bahati mbaya sana kwako General, hahusiki kufanya maamuzi tena hapa.
Decide the prices, Mr.
Kwa hiyo mimi ndo naamua bei, ndipo tufanye biashara.
Dong.
Wanafanyaga biashara kubadilishana silaha kwa madawa kulevya.
don't have the authority to negotiate for that kind of money.
Jamaa anasema mimi sina mamlaka ya kutoa hasa maamuzi ya kuhusu kiasi cha fedha shilingi milioni 10.
More hours.
Labda nirudi nikamjulishe muhusika. Akaambia hapana, muhusika nitamjulisha mwenyewe. Wewe chukua briefcase yako, unatakiwa kuondoka. Tena utasindikizwa uondoke hapa, manake pesa yako ni ndogo. Jamaa,
Would you like me to take back to the gentleman I represent?
None.
sasa si nichukue karatasi nirudishe kule kwa mtu alikuwa ananiwakilisha, kaambia nitaituma mwenyewe. Wewe hizi karatasi za mkataba hutakiwi kurudi nazo. Hata ile karatasi ilikuwa imetumwa kutoka kwa ngazi za juu huko nchini Marekani na wahusika ambao wanafanya biashara haramu. Jamaa anafanya kazi na Mrusi mmoja ambaye ni hatari sana, anaitwa Vilasov. Huyo hapa ni noma. Sasa huyo jamaa anasema wameshamkabidhi mzigo, kwa hiyo pesa yao inatakiwa iingie kwenye akaunti hapo Geneva.
Made account. T. Franco and Chinois of Marseille. Beautiful.
Beautiful. Kwa hiyo kiasi cha fedha wanachukua, alafu na rekodi zao za watu ambao wanafanya biashara ziko kwenye disk flop, yani CD.
Perfect.
Unaona mambo haya? Haya. Alafu wakati huyu jomba anapoondoka, kuna jamaa mmoja alikuwa akikimbia anarudi ndani. Unaona mambo haya? Hawa ni manyamera hawa.
Those
Kuna sehemu wanaficha diski zao za ushahidi, alafu kumejaa mbuba, pesa kutosha. Unaona mambo haya?
And any price?
Yaani pesa inaingia kwao wakati yule alikuwa amekuja hawajakubaliana naye. Wanasema wamempokea, kwa hiyo na mzigo uingie. Alafu na huyo kwa sababu atarudi aseme kwamba makubaliano itakuwa ni mbaya. Yule jamaa alikuwa ukimuona akikimbia nje, alikuwa ameshatega bomu kwenye helikopta mjomba. Unaona mambo haya? Kwa hiyo jamangu hamwamini mteja wake, sio mwaminifu. Aliamua kumuua.
Don't you
Biashara imeisha, pesa inaingia, muhusika ameuawa na hakuna makubaliano.
I want.
Watakapoona mzigo haujaja, basi watakuja kuleta kiasi kingine cha fedha. Basi hivyo ndivyo mtu huyu anavyofanya biashara hapo Cambodia. Yuko na huyo Mrusi ambao unamuita Vilasov. Ni hatari kweli kweli. Basi waliokuwa wamedhulumiwa pesa yao baada ya kuona mambo ni mazito, wakaamua kutumia njia nyingine mbadala. Wakachukua briefcase wakamfuata bwana mmoja ambaye naye ana cheo fulani cha kupiga mbishe. Alishakuwaga ni mwanajeshi kipindi cha nyuma, tena mwanajeshi wa nchi wa Marekani, Navy SEAL. Ametuliaga tu maskani yake. Unaona mambo hayo? Wale walikuwa wamepigwa pesa na mzigo haujaja na mtu wao amepotea. Unaona mambo hayo?
Walikuja kuomba msaada kwa mtu huyu kwamba kuna namna gani ya jinsi ya kufanya biashara hiyo. Unaona, maanake mzigo haujaja, alafu mtu wao ameuawa, alafu na bado jamaa anataka kiasi cha fedha ili ndio wafanye biashara ya kwanza na watu wao kwa takriban shilingi milioni 10 dola za Kimarekani. Basi hawa mabwana wakawa wamekuja, walimkuta ni kadingi tu fulani, lakini ni noma, si mchezo, ni balaa.
DeCaro and McPherson. McPherson is carrying a gun, Colonel.
Jamaa akamwambia kwamba huyu jamaa apendage mtu anabeba bunduki, ukija kwake unatakiwa uje kama jinsi ulivyo.
I see you don't have any problems with your servants.
Jamaa anasema nafikiri kwamba hakuna tatizo pamoja na wahudumu wako.
Don't have any servant problems.
Akaambia lini ambayo ilishatokea mimi kuwa na matatizo na wahudumu wangu? Tatizo ni kwamba bastola hapendi mtu anaongea naye biashara afu mbeba bastola. Bastola unatakiwa ubaki nayo wahusika wa hapa, alafu hatimaye ndio sasa mkae chini muongee. Mtu huyu alikuwa akipruni, yani akiwa akiweka maua yake kuwa sawa. Huyu mdingi hapo ni mtu mmoja hatari kwelikweli, si mchezo.
And your
Twende sawa.
dollars invested in this deal. And they've given us until the end of the month to wrap it up before someone has to pay.
Well, I am in this just for the arms. I sell them. Arms for drugs, remember?
No kidding. The people who sent us think that for the 20%.
Not forgetting that you put your man in the Golden Triangle to keep an eye on things, not one of ours.
Jamaa anasema kwamba walikubaliana 20, yani wana makubaliano yao, jamaa atampa 20%. Akamwambia lakini pole sana kuhusu kifo cha jamaa yako.
That would be blackmail. We give in to him once, he'll keep coming back for more.
Jamaa anasema kwamba wanampatia kiasi kikubwa cha fedha kwa makubaliano, alafu bado tena anahitaji zaidi hapo. Unaona mambo haya? Kwa hiyo tunataka watu watakaokwenda kufanya biashara na mtu huyo wawe ni watu ambao ni wababe. Sawa?
If I can remember.
Kwamba mambo kama atakwenda tofauti, basi hakuna haja ya kudhulumiana.
Without Olive.
Unaona? Na hiyo ndio sehemu maalum madawa kulevya yanakotoka. Kwa hiyo lazima wahusika hilo walitambue.
One, modern and highly sophisticated weapons. Now, Dong will want them too. Imagine a group of men. My men, taking them to him.
Jamaa anasema na watu wake ambao wakilipwa vizuri basi watatake control hiyo biashara.
Of course.
Na kwa sasa hivi wako kazini. Ana watu wake kweli wako vizuri.
The men at Dong's compound, instead of turning over the weapons, they blow up a couple of drug depots.
Jomba anasema kwamba wana uwezo wa kupeleka hizo silaha, alafu na hatimaye wakaja na mzigo wa madawa kulevya. Wako vizuri.
Idea.
He's right. That makes sense.
Jamaa anasema uko sawa, na ile inaleta akili.
We no longer have direct contact. Are you sure you have men good enough to get that close to Dong?
Oh, they exist, led by the best.
Jamaa anasema una watu kweli ambao wako vizuri. Akaambia wapo na watakuwepo iwapo tu jamaa watakubaliana na watawahitaji. Unaona mambo haya?
Well, that's no problem. Just
Basi hakuna shaka hao watu ambao walikuwa wakisemekana kwamba wanaweza kufanya kazi kupeleka mzigo wakarudi na mzigo kwa biashara ambayo inafanyika hapo, ni kwamba basi wako kazini. Wao ni makomando, wanakodishwa kwa kazi ya aina yote ile, wako vizuri. Siku hii ya leo walikuwa wamekodishwa kwenda kumuokoa tajiri mmoja ambaye ni mwanadiplomasia pia, ambaye alikuwa akishikiliwa kwenye moja ya ngome na miamba ambayo ni hatari kweli kweli. Basi staili yao ya kufanya kazi ni kama jinsi ambavyo unavyoiona, ni noma, si mchezo. Hiyo kambi inalindwa. Hao ni watu ambao mzee anasema kwamba ana uwezo wa kuwaita wakafanya kazi wakalipwa, au sio? Na yeye mzee akala pasenti yake ya ukweli. Unaona mambo hayo? Ndo kama hivyo. Twende sawa. Hizi ni biashara za bunduki, utekaji nyara pamoja na madawa ya kulevya. Angalia vizuri. Hizi biashara wafanya mtu yote, sio lazima ukimwona mtu mwenye gwanda na mercenary wanakodishwa kwa kazi aina yote ile, wao vizuri. Zama hapo ndani.
Biashara hizo zinafanyika na mtu yoyote. Chuma ikalia mzee, ikawa ni kimbembe balaa. Twende sawa. Noma balaa. Sasa jamaa mmoja tabia kuvaa kofia hii. Ah, wewe vaa tu. Kategwa mabomu makubwa. Jamaa amezama ndani. Kumekucha. Chuma ikalia. Ni kimbembe balaa. Mama watu analia kwelikweli. Alitekwa yeye na mumewe pamoja na mtoto wake. Dada analia kwelikweli. Sasa hapo nje wakapigwa risasi ya kofia.
Hey, don't forget.
Anaondoka akasahau kofia, akamwambia usahau kofia yako, akamwambia niletee. Hiyo ni wenge tu. Basi sasa hii kambi inalindwa, ni kambi moja kubwa sana. Walinda mpaka na vifaru. Wakati wametulia hapa, mziki wake ndio unakuja. Da. Kanyosha ile, walitegesha bomu sehemu ambako mafira yatakapokuja pumbavu. Hayo matenki. Unaona mavifaru. Wanakuja juu, kumetegwa bomu hapo njiani. Pigo moja kubwa la uzani wa hali ya juu. Au sio? Hao mafia basi na tenki ya mali ya sala. Alafu hatimaye helikopta kuja kuwachukua tayari imeshafika. Haraka sana tayari kabisa kuondoka. Hizi ndio operesheni zao. Huaga sekunde za kuhesabu maliza operation wanatembea mbele. Na ile kazi ambayo wanakwenda kupewa, ile ni kazi moja nzito, tena hatari. Inataka watu wachache, sio wote, watu ambao ni wataalam kiasi fulani. Mambo hayo. Unaweza kusubscribe channel yangu mpya ya YouTube pale, andika DJM Movie Kali YouTube, alafu weka alama yako ya subscribe hapo, hakuna shaka takuwa tunaenda sawa. Na mambo hayo. Wale walisikutie tabu. Basi wanaume wa shoka wanaondoka na helikopta namna hii. Waraita kamanda, au sio? Ni kutoka Wasafi Production Studio kama kawaida. Twende sawa. Ni bonge la picha, utaona mambo mengi.
They asked me for the favor.
Da, mama amefurahi, maskini Mungu yuko na mwanaye pamoja na mume wake, wameondoka salama salimini. Pale pale kamanda mmoja anapewa taarifa kwamba unaona bosi wake alikuwa anahitaji kuongea naye, ni bosi wake wa zamani. Unaona noma.
To wring his neck.
Unless he gets to yours first.
Washington was very clear.
Dakika mbili shughuli imeisha. Sasa da.
Right? Winters?
Sasa hao miamba ambao wanatakiwa kwenda kufanya kazi huko, unaona Kila mtu akitajwa hapa anaambia kwamba huyu jamaa alishakuaga ni polisi officer, lakini alishatimuliwa kazi, hayupo.
A word someone
Umeona mambo hayo?
here.
Yaani pamoja na kazi za kikomando ambazo alishafanyaga kipindi cha nyuma, alishakuaga ni askari kwenye moja ya kitongoji, lakini kwa sababu ya ulevi na utumiaji wa bangi kwa sana, huyo jamaa hayukogi, anashindaga kwenye mabaa na makahaba tu huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata ukimleta hapa kazi lazima umfanyie kitu ambacho anaita rihabu. Lazima kwanza aingizwe mahali atibiwe, ili ile arosto zote za gomba, mikokani, nyaji, kila kitu ziishe, ndo aende akapewe kazi ile afanye kazi vizuri.
Suspended due to his fondness of liquor.
Ndo taarifa zake mtu huyo zinatolewa. Alafu kuna mwingine ambaye alikuwa amemtaja, adai kwamba mtu huyo kwa sasa ameshakufa, Alafu anamuulizia kafa lini? Kafa tu jana.
In the pants of a New York cop. But if he sees a spider in the
Jamaa anasema huyu ambaye alishakuaga ni askari wa New York, cop, yani askari wa New York. Huyu anamfahamu ni mfanyaji kazi mzuri. Ni bora upoteze muda kumfanyia rehab, lakini kazi ambayo anakwenda kuifanya itakwisha. Alafu hapendi maswali mengi, ndio hivyo kama hivyo mpanga. Mara shangaa mambo ya kuwapeleka walevi kwenye kazi italeta damage, kwa sababu kazi ambayo inatakiwa kwenda kufanyika sio hapa nchini Marekani, kwenda kufanyika sehemu moja ngumu huko Cambodia.
from 20 years his junior. Why wasn't I informed?
We were about to, sir, when you called us in.
That leaves Mason.
The Dark Mason, sir.
Sasa kwenda kumchukua, nasemekana ni mbabe sana.
A drunk.
Huyo bosi anataka kuwasha bangi mjomba, anawashiwa na kila mtu. Anasema wacha awashe leo, leo, leo anawasha mwenyewe. Ni mkula huyo. Wewe ukifanya mchezo kibarua huna. Hao na ni DEA, yani ni Drug Enforcement Administration. Sasa wakatumwa miamba wamfuate huyo jamaa ambaye siku hizi anashindaga baa kula bangi tu na makahaba, wamlete ofisini kibabe, au sio? Tangu amefukuzwa kibarua cha polisi, sasa yuko hapa. Yasemekana alikuwa na mfanyakazi mzuri kuanzia tangu akiwa na umri wa miaka 20. Ana uwezo mkubwa. Sasa hii baa ina wababe. Unaona eh? Ndio huyo hapa. Anacheza gudu, au sio? Anakula bangi nini aje kila kitu. Vipi mambo vipi wewe? Kaguswa mtu. Mkorofi sana.
You son of a bitch!
Yo son of a bitch. Akaambia kaa kutulia, ngoja niongee naye. Hii baa inamilikiwa na mama mmoja anakula bangi sana. Apendage watu wanakuja kufanya vurugu hapa, naye ana wababe wake pia.
Dear.
Italeta shida.
Don't come any closer.
Anasema nitakuwasha hii suli mjomba, usinisogelee.
My word.
Jamaa akamwambia mimi sinaongea. Hamna hata haja ya kupigana.
You.
Akaambia unaongea na mimi nini?
Echo, I'll bash you.
Wataka kunipeleka wapi?
Okay, Mason.
Akaambia jamangu tutaenda. Kwanza walimpeleka kibabe kwa sababu si mlevi tu kalewa.
That's enough.
Yanatosha. Ya mbabe akachomoa kisu. Akama dogo, mambo haikuhusu. Rudisha kisu, kaa kutulia kula pombe. Nakula Serengeti kaa wa kike, kaa kukutulia hapo mbavu. Si mchezo.
Out of here. And no more trouble, got me?
Jomba anasema no more trouble. Umenisikia? Gere asuya. Kamata mtu wenu mtoe hapa. Saki vurugu. Mama anakula bangi kubwa. Kibo cha ndesi. Ai, jamaa akachukuliwa.
Up yours.
Adios. Baada kuchukuliwa, kwa hiyo anapelekwa kufanyiwa rehab. Dokta akaambia mtengeneze vizuri akayapendeze. Asiye kuonekana mlevi mlevi, kwa sababu hiyo mission ni mission ya kwenda makubaliano, lakini ni kwamba ni mission ya kwenda kufanya mambo.
Want me to regret having called in the best plastic surgeon in the States?
Well, I see no problem.
Jomba akaambia umemfanyia best plastic surgery in the state. Akaambia si ujionee mwenyewe. Yaani wewe uso unafanyia operation ndogo basi unapendeza. Unaona mambo hayo?
Afternoon.
Jamaa akaambia ndio maana yake.
Mr.
Yaani wanawake wako vizuri. Basi kwa heri.
Is that your real name? Are you related?
Hilo ndio jina lako?
I'm his great, great, great born here in America.
Kwani jina lina shida gani? Watu wanaitwaga majina ya ajabu. Wengine wanaitwa mpaka Mavi.
Always been a hit
Alafu usipende kuuliza uliza majina ya watu kipuzi. Wewe mrekebishe jamaa hapo akae kwa vizuri.
me out in the cold.
Okay, I'm out. Ameshatoka huyo. Jamaa akaachwa anarekebishwa. Sasa huyu mpambe wa mwamba mmoja huyu naye alikuwa na cheo cha kijenerali. Unaona mambo hayo?
Ah, Colby.
Aha, Kubi amekuja. Jamaa aliko kufika panaitwa Kubi.
Good.
Silaha sina kwa sababu ukiingia hapa kwa huyu dingi mzee wa maua huyu unakaguliwa. Hutakiwi kuwa na silaha. Jamaa asema mimi ninayo, akamwambia mimi nishaichukua muda mrefu. Kwa hiyo kwa makini rudishie basi cha mambo yako ajabu. Yaani mkague mwenzako silaha yeye hana, alishachukua ya kwako. Basi kinywaji kikawa kimeandaliwa. Huyu anaitwa Kubi.
Kwa sababu ni mheshimiwa. Mambo hayo. Haya. Sasa babako
Door's open, come on in.
Mason. What's wrong?
nini?
Please.
Did you hear the man? Get him a Band-Aid.
Leta bandage, mtu muhimu kweli huyu.
How did you do it?
Huko ndo Berlin sasa amefika. Kumbuka mbishi inafanyika kule Cambodia. Huku Berlin na huyu anamwamini kwamba ndo mwenyewe. Lakini huyu si aliyemzoea, yule alifanyiwa surgery tu.
Give me a towel.
Did you hear the man? Get him a towel.
A towel? Yes, sir.
Did you receive the telex with the instructions?
Tena alala vizuri. Ndio maana mzee kumbe alikuwa analalamika, yani mtu mpaka airport nini aje sio hivi na hivi, mambo mchungu mzima. Mambo, lakini amefika. Hapo ni Berlin. Kwa hiyo akitoka hapa ndio anaenda Cambodia.
Don't trust anybody.
Jomba anasema mimi simwamini mtu yoyote. Sasa hiyo diski ukiipata uilete hapa. Usimpe mtu. Na kule alikotoka kuna jamaa ambaye hiyo diski akiipata aipeleke kule asimpe mtu. Umeona mambo hayo?
You think you'll be able to infiltrate Colby's mercenaries?
Jamaa akaambia kwamba na asiwaamini hao mercenary ambao watakwenda kufanya nao kazi.
The floppy disk, Mason. Bring it back to me.
Akaambia flop disk hiyo unatakiwa uniletee mimi hapa. Umesikia? Wala sio mtu mwingine. Hiyo disk hiyo.
Dong character. Find out his exact strength, then hit him hard with the Thai army. Huh? About time.
The receptionist wants to know if he should call a doctor.
Yeah, a surgeon.
Remember, Mason.
Aitwe doctor, akaambia necessary, unnecessary. Kwamba hilo swala sio muhimu.
Sorry.
Sorry. Anapenda pombe. We, ana roso aziishagi utakaoamini. Si mchezo, akinywa pombe na utampenda. Alafu anapenda mama kupita maelezo. Balaa. Basi hata hivyo alikuwa ameshafika huko Cambodia. Hata majengo tunaona yanafanana kabisa huko kusini mwa bara la Asia huko, si mchezo. Afika hapo airport ameshuka. Apokelewa na msichana mzuri na hivyo anapenda mademu. Aha.
Mr. Mason?
Anaitwa Mr. Mason.
My name is Ling.
Jina langu naitwa Lin.
Warned me of your arrival.
Basi nimekuja hapa kupokea kupeleka sehemu husika kama jinsi ilivyokuwa ameagizwa watu watakao kwenda kumpokea. Anambia vizuri. Akaona huyu demu ni mkali. Huyu jamaa anapenda mademu. Balaa. Ameona msichana mzuri sana. Makavaa miwani akamcheki mtoto hapo kwenye gari anamtongoza demu. Hutakaoamini.
How about dinner tonight?
Vipi kuhusu twende tukale chakula kwa usiku wa leo?
Or starters?
Mr. Mason,
Mr. Mason kaambia acha bwana. Tutakula tu chakula kwani kuna shida gani?
received precise instructions.
Mimi nimefuata maelezo ya kuchukua na kupeleka sehemu husika, habari ya chakula ni siku nyingine.
Include starving to death?
Inamaanisha kwamba mimi nife kwa njaa? Manake hiyo chakula alikuwa anauliza ni kwamba ni mapenzi anataka. Anaweza kufa akikosa mapenzi ya mtoto mzuri kama huyu. So unajua wenzetu upe. Unamwambia mtu hapo hapo sio huku. Sometime unamwambia mtu demo hisia zako jinsi zilivyo, anakuambia hivi, ah kaka wewe unaharakisha ndo tumekutana tu. Huku hakunaga. Unaambia kwamba hivyo vitu havinyimwagi mtu. Wewe ukitaka tu viko tu napakua tu. Sikufundishi. Sawa eh? Ndio maana yake. Balaa. Niko na chale yangu wa ukweli kabisa hapo, wanamuita DJ Side, si mchezo. Balaa. Basi la. Hawa wa miamba hawa. Kwa hiyo mizigo ile, kumbuka kuna silaha ambazo unatakiwa kuziandaa. Kwa hiyo walikutana muhusika mwenyewe. Maboksi nini ni aje kila kitu. Hawa ni QB, kumbuka huyu ni QB. Yeye ndiye anatakiwa kwenda kukutana na yule mjomba alikuwa ametangulia kule Cambodia, ambaye wanamuita mtaalamu Mr. Mason. Unaona mambo?
A very rich porter. Would you prefer the office?
Sure, why not? Tell me, has the Mazarini shipment arrived?
No, but there's no problem. Among the police and customs.
Jamaa kama amemuuliza kwamba labda kuna ship ambao watakaweza moja kwa moja kuitumia kwa ajili ya kusafirisha mzigo, akaambia ndio. Sasa kuna jamaa fulani wako hawa ni wababe wasione paja. Jamaa anataka kumfuata mwanamke, kaambia acha wenge wewe, usione tu miguu, unataka sasa uende ukamfanyeje? Unamfahamu udem? Kaa utulia.
I was told about a certain Duclos.
The Frenchman? Yes. He knows the dialects and the
Akaambia wewe ni kichaa, you out of mind. Sasa huyu dingi hapa, hiyo dili na hiyo pesa jinsi itakavyokuja mwenzake ndio jinsi anavyojua. Ndio anawasilianaga na yule jamaa anayefanya biashara madawa kulevya ambaye naye pia alimuaga general kule yule kule Cambodia kama unakumbuka. Namba ndo anazo. Huyu yeye anatumika tu ya kuwatafuta vijana. Kwa hiyo hana mawasiliano na mtu anayetoa chapaa.
You have just 1 minute.
Kuna kitu kama dakika moja. Hiyo dakika moja naye dawa kutibu hiyo sumu ife. Kwa sababu hiyo sumu niliyokuwa nimekupa ni African poison. Ni sumu ya Kiafrika, ina antidote, ina tiba. Kwa hiyo we nipe namba za mawasiliano za huyo bosi wa huko Cambodia.
You got 30 seconds left.
Kuna sekunde 30 zimebaki utakufa. Ili nikupe tiba, nitajie namba za huyo jamaa mzee wa chapaa. Ili dili iwe ni kwake, mpambe wake anachungulia.
It's
Hizo namba ziko kwenye simu.
in the watch's memory.
Sorry, kwenye saa. Amezisave kwenye saa. Basi kamata. Lakini hiyo pia sio tiba. Hiyo ni dawa kumzima afe moja kwa moja. Alale bila kupiga kelele, biashara nyingine itakuwa baadaye. Mekucha. Okay, basi da. Haya. Wakachukua hiyo saa sasa, inamaanisha kwamba mipango yao wataifanya wao wenyewe, wala si vinginevyo. Huyu jamaa akamwangalia huyu jomba, akaona hata kuna siku atadanja. Huyu dingi huyu ni mnyama. Sasa sehemu ya kwenda kutafuta wababe ambao watakaokuwa wanawazungusha ambao ni wenyeji, ili wakufika kule kwenye ile kambi ya wale miamba. Da, hiyo sehemu walikokuwa wamekwenda watu, kila mtu anakuja na jogoo hapa, nakuja upambanisho kwenye kamari. Jamaa wamekaa hapo wanatafuta kama watapata wababe. Unaona mambo hayo? Kuna ulingo, majogoo mawili yanaingia yanapambanishwa. Watu wanacheza kamari. Jogoo anapigana mpaka wanataka kufa. Hizi ni tabia za huko Cambodia, Bangkok, wapi huko bara la Asia. Wana tabia sana kama hizi hapa. Unaona eh? Wanapiganishaga kuku.
Beat it.
Piganisha mpaka nyoka, jogoo wapi?
My nerves.
Ah, sio sasa hivi bwana kwenda. Wewe msichana peleka tarabu wako bwana.
Not now.
Sio kwamba kila mtu hapa ni malaya. Kaa kule. Na makahaba sana hapa mzee. Si mchezo.
Yeah, beer doesn't really make it in this heat.
Who's talking?
Jack Colby.
Jack Colby?
Nani anaongea? Akaambia Jacobi.
Viking to put his...
Maana jamaa anaulizia pombe, akaambia pombe haiuzwi kwa sasa hivi hapa. Wewe ni nani Jacobi?
Full of good men.
Tunatafuta watu wazuri.
Interested?
Uko tayari? Kwa shinga 50,000 US, yani dola hiyo.
1,000 US.
Shilingi elfu kwa siku.
Per day.
Manake ndio maana unijibu nikikwambia. Mtu ambaye mwaminifu yuko vizuri.
The money sounds good.
Hiyo pesa kuitamka tu ni nzuri, lakini je, hiyo kazi yake ni nzuri kweli?
He knows everything here. Even about you wanting to reach the dragon's base.
Basi anatakiwa kwenda kuwapeleka huko Dragon Base.
Take it.
Ni shughuli ndefu kufika sehemu hiyo. Wataka njia za mkato. Kwa mambo hayo.
Hey, you could have told us right off you're chicken. He's cute. Is he with you?
Hata umbabe naye hapa. Jamaa akamwambia hata hebu tulia kwanza wewe. Maanake huyu jamaa anatukana sana. Akamwambia jamaa tulia. Akamwambia nafikiri kwamba mtu ambaye mnamuhitaji ni yule pale. Yule mwenye afya mbovu mbovu yule, yule ndio mtu ambaye mnamuhitaji nyie.
You sores.
Umeona eh? Eh.
Just some mosquitoes on your bald head.
Ah.
Look, that's the glow. He's your man.
Yule ndo mtu wenu. Huyo tayari biashara imeisha, ngoja ataona shughuli yake baadaye. Kazi tayari kabisa hapo imeisha. Basi wakamtafuta huyu mwingine. Huyu mwingine anaambia kwamba ukiongea naye kwanza, huyu mnunulie pombe kwanza anywe. Tena mnunulie mzinga wa champagne au sio wine. Aendelee kunywa, alafu biashara nyingine ndio inakuwa inafuata. Ndio huyo hapa. Huyu ni mzee wa Silent Tiger. Ulishamuona kwenye picha moja Silent Tiger ya mtaala bwana Dolph Lundgren, au si yule mbabe wa futi 6 na kichele kwenda hewani. Huyu hapa alikuwepo, alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya Silent Tiger. Unaona mambo hayo? Sasa da.
Country.
Jomba sema kinywaji kwanza.
Money, you can have anything you desire.
Pesa ndo inayofanya upate chochote kile ambacho unachokitamani.
Come.
Umeona mambo hayo? Akachukua mzinga, njoni tuongee kwa huku. Manake da. Haya, kawachukua akawapeleka. Jomba ametulia. Watu wasema natoa kiasi hiki. Huyu jogoo mwekundu akishinda natoa hiki. Jomba kamera mimi natoa hiki. Huyu mweusi akishinda natoa hiki. Ni kamari, watu wakujaga hapo wanakula pombe huku wanaangalia kamari za kuku wakiwa wanapambana. Au sio? Ndio maana yake. Hasa da. Kweli jogoo anauana mzee. Mmoja alipigwa teke moja huyo jogoo, habari yake imeisha. Ah, huyo ameshindwa huyo. Alafu ni jogoo huyu jamaa alikuwa ameweka hela. Ameona habari yake imeisha huyu jogoo. Basi anamina kinywaji ashangaa nzi kaingia. Akaona mbona leo ni balaa. Unajua kwa nini? Ah, jamaa jinsi unavyomwangalia jogoo kashindwa. Ataka kunywa kinywaji kuna nzi kaingia.
Upstairs.
Anamtoa ili anywe, hanywi, basi anamwaga iko kinywaji pembeni.
Me.
Wakaona huyu kuna kitu sio mwaminifu huyu. Mjeshi anakusoma tu. Ah, wanaona anataka kumimina kwenye glasi, kasahau glasi, sasa ananywa kwenye nini? Kwenye chupa. Wakaona huyu mavi huyu anaweza kutuletea balaa baadaye huyu.
And you is
Huyu lazima umwache, au sio? Ndio maana wakawa makini naye tu.
either bring me that floppy disk or destroy it.
Kama jinsi nilivyokuwa nimekuambia, hiyo disk niletee mimi.
Carlson and give him the same information you just gave me.
Manake nafahamu kabisa kwamba yule jamaa mwingine alikupa information hiyo hiyo kama jinsi nilivyokuwa nimekupa information hii.
Wakitumwa kuiba wanaenda pia kuiba, si wanalipwa? Kwa hiyo usishangaa mvaa nguo za kijeshi unasema la, mbona wanakwenda kufanya biashara, wanapeleka silaha, wanakwenda kubadilishana madawa kulevya? Hapana, mercenary wanapewaga shughuli yoyote, hata ukilipwa fedha uende ukambaki adui yako, basi zoezi hilo linafanyika haraka iwezekanavyo, ni chapaa tu, si mchezo. Lakini kumbuka wana mazoezi ya kijeshi ambayo ni hatari sana. Sasa da, wanakwenda kwa siri, lakini kuna helikopta ambazo zina approach. Wakafika mahali wakajificha, helikopta ikapita. Da, kwa nini wameanza safari tu hivi? Kuna doria kali huko karibia karibia huko sehemu za Dragon Base huko Cambodia. Basi da, kuna doria kali, helikopta ni nje nje za maadui, bunduki si mchezo, nje nje. Jamaa akimcheki udem, amwona ni msichana mzuri kweli kweli.
It's going the other way.
Basi tafute njia nyingine. Hii njia sehemu anapokwenda sio pazuri huku. Manake wanasema kwamba mbeba silaha. Ina maana kwamba kwenye mashambulizi yote atakayofanyika hapa italeta tabu. Walificha hizo gari chini ya miti, helikopta zikapita. Basi ilikuwa ni salama. Hizo ni helikopta za Vietcong. Ni kwere jo. Twende sawa. Hii ni Wasafi Production Studio kama kawaida, channel yangu. Basi unaweza kusubscribe channel yangu YouTube pale, andika DJM Movie Kali. Alafu na isitoshe pia
Blockhead.
tulia. Unaona mambo haya?
But you don't.
Unaweza kunipigia simu 0678095458 kwa huduma za matangazo. Basi mambo yanakwenda kuwa mubashara kabisa, kuna shaka. Twende sawa. Ni kizaza bala.
Go get some sleep.
Nobody asked for your advice.
Take it easy. Why do we want to fight each other when we've got...
Vipi taketize? Kwa nini mpambane wenyewe kwa wakati kwenda kwa maadui?
Starting up getting
Alafu kuna kitu nasikia kama vile kelele, punguzeni sauti. Kelele hazitakiwi.
Get lost.
Jamaa kabana hapa sehemu alikokuwa amejichimbia hapo, wanasoma ramani, asikia ukelele, akuta binti alikuwa anatoka huku, kama vile kuna jambo ambalo wanadiscuss na jamaa mjomba huko kwa pembeni hapa, anacheki kwa sababu waga kwenye game na silaha nzito za pesa chafu alizokuwa amebeba. Enda ikawa basi kuna wengine wasaliti. Wakati binti anakuja akavutwa chap.
Did I scare you?
Yes, to death.
Vipi, nimekuogopesha? Akamwambia ndio, mpaka nikataka kufa.
It's just a small problem with our truck. It loses...
Vipi huko mlikuwa mnafanyaje kimya kimya? Akamwambia just a little problem, walikuwa na track lakini sasa hivi uko sawa. Akaambia kuwa makini mtoto mzuri, umesikia wewe? Kuwa makini binti, mrembo kweli. Unaona mambo hayo? Kwa ghafla huyu mzee wa Silent Tiger, unaona ashakula mabangi yake bwana. Kumbe sehemu yende anawasomeshea ramani jinsi ya kufika huku. Kumbuka alishawafikisha mahali kwa siri ambako tayari kabisa alitoa signal, akaongea na mtu wake kwamba waambie jamaa njia fulani sehemu fulani, wakae wasubiri mzigo unakuja. Hii magari yote tunaichukua sekunde za kuhesabu. Changamka, nenda. Huyo ameshawauza hawa jamaa, lakini kuna mjomba mmoja alimuona akataka kumfuatilia kwamba uchalii mwenzake, akaambia tulia, usiwe na wenge.
You let me kill him.
Kwa hiyo uniruhusu mimi nimkili? Wakaambia hapana, unajua huko anakutupeleka, weka kutulia, usifanye chochote kwa sababu mimi ndio meja. Jamaa alionywa usifanye chochote kwa sababu umegundua, we twende, kaeni macho. Mambo haya. Hey. Manake huyu anaonekana msaliti, inamaanisha kwamba hizi silaha lazima atapeleka huko huko mahali wanakupeleka wao. Manake mnunuaji mkubwa wa silaha ndio huyo jamaa pekee. Ina maana kwamba huko sehemu anakowapeleka, ina maana kwamba itakuwa ni karibu kwenye hiyo kambi hapo mahali sehemu wanakokwenda. Umeona mambo hayo? Ni kwamba wanapafahamu wengine, lakini wanaenda njia ambazo sio njia za bugu za barabarani.
At the end of this road.
Ndio jamaa anawaelekeza mwisho wa barabara hii, sijui nini hivi, sijui kimepanda kimeshuka, eh? Unaona eh? Anawapeleka barabara zake ambazo watakaokwama hizo gari zisiende mahali.
On the gas.
Sasa bahati mbaya hapa ndani ya lori hapa kunaye nyoka mzee, sijui nani alimweka huko, inaonyesha huyo msaliti. Jamaa anasema mimi ninaye Yesu Kristo, kwenye vita lazima anisaidie.
Only, and then the road gets better.
Hope you're right, because our cargo won't take much.
Jamani, safari inaendelea mzee. Huyu jamaa naona huyu nyoka sijui aliingia huko vichakani, kwa sababu si walipaki gari usiku huko vichakani. Kunaye nyoka huko hapa. Unaambiwa huyo alikuwa mkutana naye huyu nyoka na sumu kali vibaya sana utakaoamini. Sasa huyu njia anakuwapeltisha hawa jamani, njia ngumu. Unaona gari za ukweli, gari za kijeshi, si mchezo, zinakanyaga tu. Twende sawa. Huyo nyoka sasa. Balaa. Jamaa yangu mwanajeshi kwanza, jamaa alishaanza kushikwa na wenge. Naona huyu nyoka alishamgonga bwana. Wenge nimeshaona kabisa, jamaa anapatwa na wenge. Huyu nyoka alishamgonga tayari. Unaona eh? Ni kizaazaa. Twende sawa. Balaa, twende sawa. Chuma ikalia mzee. Ah, jamaa alimchapa chuma huyo, lakini mwenzake tayari alishagongwa na bari yake ilikuwa imeshakwisha. Unaona mambo haya. Anawafeka.
Don't move!
Don't move. Kitu. Lakini mwenzake alishagongwa. Kwa hiyo hata jinsi alivyomgonga risasi huyo nyoka, basi ni kwamba habari yake tayari kabisa ilikuwa imeshaisha jamaa yake. Mara kwa ghafla kukutana na helikopta na mashambulizi yakawa ni makali kweli kweli. Hey, ni kizaazaa. Balaa. Waliachia lori. Kajibu kwa sababu nyingine zilikuwa na silaha nzito, basi wengine wakatua pembeni. Unaona mambo haya. I say, balaa. Sasa umbaki na gari mbili. Unaona hii? Zilikuwa lori tatu, zimbaki mbili. Ah. Na kupungua umepungua mjomba. Yaani umegongwa na nyoka, umeshindwa kusurvive, maskini Mungu da. Ni shida. Safari inaendelea na safari ni nzito. Balaa. Basi wakafika sehemu hii. Sehemu da, hii ndio mahali ambako jamaa alikuwa amewajulisha wenzake wale waeke ambushi hapa. Unaona mambo haya. Kakaa kwanza kusoma ramani hii barabara. Ah, kama vile wamechezwa na machale. Binti yuko hapo ndani.
Trap.
Yep.
Tupande hapa.
300 or 400 meters.
Jomba anasema kuna 300 or 400 mita kutokea hapa na sehemu ambako tunatakiwa tufike. Sio mbali sana. Akawalazimisha kupanda hapo kwenye mlima, alafu kuna matope na ile dongo la teleza. Gari zakapigwa gia. Kaanza kazi ya kuchekecha. Unaona mambo hayo? Ni vita mura, au sio? Twende sawa. Ngoma zinapanda sasa hapo juu. Hilo inateleza hiyo. Sasa kuna mahali hao jamaa waliharibu kabisa. Unaona hii? Ili jamaa wakifika hapo ndo mwisho wa safari. Baada ya mjomba mmoja mtaalam kuwapa taarifa, kumpa snitch mmoja taarifa kwamba mzigo wa silaha pesa hii hapa huko Cambodia ni issue mjomba. Umeona eh? Si mchezo. Ngoma ikaslip. Asa da, ngoma imeslipu. Mimi sijui kwamba kinachofuata hapo kwamba ni kitu gani.
Lakini nataka nikujulishe kwamba tafadhali sana twende sawa katika picha nyingine ambayo inafuata, hasa sehemu ya pili ya picha hii hapa ambayo iko hapa mkononi kabisa, wala lisikutie tabu. Cheki mambo hayo, ni shida jo say. Kumbuka ni kutoka Wasafi Production Studio kama kawaida, sauti ya mkali mtaalam DJM, hakuna shaka. Twende tukaangalie sehemu ya pili ya picha ambayo wanaita The Commander. Yeyo, twende sawa. Sehemu ya pili hii hapa, hatupotezi muda, twende sawa. Mka sehemu ya pili ndio ya mwisho eh? Ndio maana yake. Karibu.